Naelekea aliko mwenzetu John Wanyama ambapo ni kwamba maimamu na viongozi wa dini ya Kiislamu ukanda wa kaskazini mwa Bonde la Ufa wamepanga maandamano kuanzia tarehe 13 mwezi huu kupinga utekelezaji wa mtaala wa CBC. Viongozi hao wamesema mtaala huo ni ghali na unakabiliwa na changamoto nyingi zikiwemo ukosefu wa miundo msingi. John Wanyama, tuambie sasa wao wanataka kitu gani kifanyike ili maandamano yao yasifanyike?
Elimu ndio ufunguo wa maisha katika kila maisha ya mtoto humu nchini, na serikali ilipoleta mfumo mpya wa CBC ilitarajia kuboresha maisha na elimu ya mtoto wa taifa hili la Kenya, lakini sasa umezua kitendawili pale ambapo viongozi wa kidini ya Kiislamu katika ukanda huu wa kaskazini mwa Bonde la Ufa sasa wamesema wataanzisha maandamano kila Ijumaa kuisukuma serikali ili waweze kubadilisha mfumo huu na kurejesha mfumo wa zamani wa 844, na haya ndio walikuwa nayo ya kusema.
Sisi kama Waislamu tumepanga maandamano tarehe 17 mwezi wa 3 wa kuisukuma serikali isikize kilio chetu, yale mambo yote ambayo kwamba yako katika mtaala huo ambayo hayendi na maadili ya kidini na kiubinadamu yatolewe. La sivyo tutaendelea na maandamano kila Ijumaa mpaka serikali watusikize.
Tujajua hii mambo kubadilishia watoto mtaala ghafla inakuwa kidogo ni changamoto. Wakati tunaomba hiyo ya 844 hiyo system iendelee, kwa sababu ilikuwa kitambo na ilikuwa tunaijua. Hii ambayo kwamba ni mpya kidogo inakuwa ni changamoto, na hata hakuna pengine hata qualified teachers, yani inakuwa ni kutapatapa.
Ile kitu ikileta matatizo kwa wazazi na watoto, ningependa serikali irudie kwa hiyo 844, na hiyo itakuwa inasaidia wote, wazazi na watoto pamoja na jamii yote wa Kenya.
Iwapo serikali itasikia hili kubadilisha mtaala huu au la, basi ni suala la ngoja ngoja na kuona maandamano haya jinsi yatakavyoendeshwa. John Wanyama, runinga ya Citizen, County ya Uasin Gishu.